Kurudisha nyuma mpaka mwaka 2018, mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Nakuru aligonga vichwa vya habari baada ya kunaswa kwenye kamera akifanya kufuru ya kuruka kwenye kaburi la mume wake kama njia ya kuonyesha simanzi yake na kutotaka kumwaga kabisa mpenzi wake. Kwa hiyo akaamua kufanya kitendo kama hicho. Lakini leo sasa tunaye mwanamke mmoja, huyu pia amewashangaza na ameshangaza ulimwengu na waombolezaji waliokuwa katika hafla ya kuaga mwili wa padri mmoja wa kanisa la Katoliki baada ya kujitupa kwenye kaburi la padri huyo alipokuwa akifanyiwa maziko. Sasa katika kisa hicho ambacho kimeenezwa pakubwa na mitandao ya kijamii, kimemwonyesha mwanamke huyo ambaye hakujulikana kwa jina alionekana anajiongea kwenye kaburi la padri huyo ambaye alikuwa anazikwa, aliyetambuliwa kwa jina la Bernard, ambalo lilikuwa limewekwa maua baada ya mwili kuteremshwa kaburini. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo la tukio, wanasema mwanamke huyo alifika kwenye kaburi hilo na akiwa amevalia mavazi ya stara tu kama kawaida, yani amevalia vazi jeusi na jeupe kwa mchanganyiko. Lakini sasa jeneza la huyu padri lilipokuwa likishushwa chini, ghafla likimbia na kuelekea eneo la kaburi na kuruka ndani yake. So alisikika akipiga kelele na kulia bila kujizuia. So kabla ya kuvutwa nje na wafanyakazi wa makaburini hapo, huyu mwanamke alikuwa akiendelea kulia kwa uchungu mkubwa akionyesha hisia zake. Sasa haijulikani issue iko nini hapo nyuma ya hilo tukio, lakini pia tukio hilo lilinaswa kwenye video na kusambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii, ambapo lilisambaa kwa haraka zaidi na watu wengi wamekuwa wakionyeshwa mshtuko na kuchanganyikiwa kwa kitendo ambacho mwanamke huyo amekifanya, huku wengine wakikisia kuwa huenda alikuwa ndugu au rafiki yake wa karibu sana na huyo marehemu. So hiyo ni story kidogo, naomba tuishi nayo. Inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutuamini. Hey.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.